And this is Easy, son of street, mtoto wa kitaa. Kitaa kimenituma niseme nami nasema. Bana, kitaa kimenituma nimwakilishe mshikaji ambaye bana harakati zake ni za kuchora, alafu ana kipaji kikubwa mno, yani anachora kitu chochote ambacho unaweza kumwambia kuchora basi anachora. So tumesogea maeneo fulani kupiga naye story mbili tatu, tupate kufahamu vitu vingi zaidi, lakini pia kupata kujua changamoto, michoro ambayo anachora, lakini pia vitu vingi zaidi kuhusiana na harakati zake. Huyu jamaa anaitwa Kimwe. So tumesogea kipande fulani kupiga naye story mbili tatu. Mimi naitwa Wahid Boy, son of street, mtoto wa kitaa. Kitaa kimenituma niseme nami nasema. So kaa karibu na mimi kufahamu vitu vingi zaidi. Sana out. Aye. Bana, yes, tupo na yule mshikaji ambaye ana harakati nyingi sana na ana kipaji kikubwa sana cha kuchora. So tutapiga naye story mbili tatu. Think unataka kumfahamu na kwa majina anaitwa nani na vitu vingi zaidi. Kaa karibu na mimi kufahamu vitu vingi zaidi. Bana, mambo ni aje?
Bwana poa poa, mambo vipi sasa?
Fresh, harakati zinasemaje mwanangu?
Harakati fresh kama kawaida, tunashukuru mambo yanaenda vizuri.
Watu kwanza wanataka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ayubu Kimweli, kwa jina la usanii natumia kama ARTIST KIMWELI. Ndo jina ya ndo jina ambayo naitumia sana katika social media, katika vipindi tofauti tofauti huwa natumia ARTIST KIMWELI.
ARTIST KIMWELI. Tuanze hapa kwanza. Harakati zinasemaje kwanza kwenye harakati zako za kuchora?
Kwenye harakati za upande wa uchoraji nasema zinakwenda vizuri kutokana na changamoto ni nyingi na tunaweza tukazielezea, lakini sio kwa zote, tutaeleza kifupi zaidi tu. Unaona, kwa hiyo tunashukuru mambo yanakwenda vizuri na harakati iko bomba zaidi. So unajua game hii, game kwa hiyo lazima kupambana kidogo.
Tuanze kwanza hapa kwenye harakati za kuchora. Harakati za kuchora ulianza kipindi gani ama una muda gani kwenye harakati hizi za kuchora?
Kwa mimi first of all kwa harakati za kuchora nimeanza tangu 2005. Kwa hiyo nilianzia Morogoro Stores, unaona nimepita Morogoro Stores, baada ya kutoka Morogoro Stores kwa 2010, kulitokea uwekezaji kidogo pale Morogoro Stores, kwa hiyo kidogo hatukupata nafasi ya wasanii kukaa na kuendelea tena na biashara pale. Kwa hiyo ikabidi tusambaratike pale, yani wasanii wengi wamesambaratika pale, na ndio maana sisi tukapata nafasi ya kujitafutia sehemu yetu kama hii. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa tuna takriban kama miaka 10 hapa kwenye sehemu hii. Kwa hiyo na muda mrefu sana, na kama maximum 20, miaka 20 hivi kwenye sanaa ya game yani.
Nyuma kidogo ulikuwa hujajishughulisha labda kwenye shule ya msingi ama labda sekondari ukajigundua kwamba da nilivyojitafuta bwana nipo hapa, ama ulikuja kujigundua tayari ushakuwa na majukumu yako?
Kwenye upande wa sanaa ni muda mrefu sana nimeanza kuigundua sanaa yangu, kwa sababu nimeanza kuigundua sanaa yangu tangu nikiwa shuleni. Kwa hiyo kipindi kile wakati nasoma shule ya msingi nilijaribu kubahatika kupata nafasi tofauti tofauti za mashindano, nikajaribu kubahatika tena kupata zawadi mbili tatu katika mashindano tofauti tofauti ya yale ya kishule shule yale, umeona. Kwa hiyo ilinipa hamasa sana kuendelea na kazi hii, kwa sababu nilikuwa sijajua kama itanijengea maisha yangu baadaye, kwa sababu nilifanya kama kazi tu ambayo naipenda, unaona, nikafanya tu kama mchezo, lakini kwa sasa imekuwa ni kazi rasmi kwa sababu nilianza kuona faida yake muda mrefu zaidi yani. Kwa hiyo hata nilivyokuwa sekondari pia haikuwa changamoto kwangu kuendelea na kazi na sanaa yangu, kwa sababu huku tunajitahidi kuendeleza masomo ya shule na masomo ya sanaa. Hii vote tulikuwa tunaviunganisha kupata huku na huku, kwa sababu nikisema niache sanaa nifuate shule, kwa hiyo nitakuwa nafuata shule lakini sanaa itaniacha. Kwa hiyo nikaona bora niongozane nayo ili iwe upande kulia na mimi nipo kushoto. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma shule na hapo hapo tunafanya sanaa kama kawaida.
Kwa tayari una familia au bado ya familia?
Familia mimi ninayo, familia ninayo na mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo nashukuru maisha yanakwenda vizuri. Kila la heri Mwenyezi Mungu sijua ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru tu sisi kwa sisi tunawajibika kama inavyotakiwa, basi mambo yanaendelea.
Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwenye upande wa uchoraji?
Changamoto ni nyingi, changamoto sana tunazokutana nazo ni nyingi sana. Kitu cha kwanza ambacho kinatukosti sisi kwenye kufanya kazi zetu hichi Ni materials. Materials haya yanakuwa ni shida kidogo kwa sababu utengenezaji wa material ya rangi kama hizi ambazo tunazichorea hapa, wengi Tanzania hapa viwanda vingi vilivyokuwa vinatengeneza rangi za kupakia nyumba, kupakia magari na nini na nini. Kwa hiyo rangi za kuchorea kidogo inakuwa ni shida sana kuzipata kwa sababu viwanda hata vingi vingi viko nje ya nchi. Kwa hiyo sasa tunakuwa changamoto kidogo kupata rangi kama hizi za kuchorea kwa sababu kuna hizi hapa rangi design kama hii. Unaona? Sasa rangi design kama hizi hapa, hizi zinatengenezwa China. Unaona? Kwa hiyo hata kuzipata kwake sisi tunapata kupitia Nairobi. Kwa sababu mpaka tuagize Nairobi ndio tunapata huku. Kwa hiyo tunashindwa kuagiza moja kwa moja kutoka China. Mizigo mingi tunapata kupitia Nairobi. Kwa hiyo sasa tunazipata hizi kutoka Nairobi ndio tunakuja tunafanyia kazi kama hizi. Na mbadala mwingine ambao tunatumia kwa ajili ya kufanyia kazi zetu za sanaa hizi, tunatumia hizi rangi za kupakia magari, nyumba, lakini tunazimodify kidogo kwa sababu tunapotumia zile zinakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo ni lazima tutumie na hizi hapa ili kupata ule uzito ambao unahitajika kwenye kufanya paint kama hizi. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ya kwanza, na changamoto ya pili ni masoko. Masoko kwa hapa Tanzania kidogo yamekuwa hafifu sana, na tungependa kama sisi wasanii tupate masoko mengi zaidi. Kama serikali ichukue, yani ifanye mkakati wa kujua wasanii wa Tanzania wanapataje masoko na wanafanyaje hizo biashara zao, kwa sababu Tanzania kidogo kumekuwa na uhafifu kama kipindi hichi cha matatizo ya magonjwa na nini na nini, kwa watalii kidogo wamekuwa yani wachache sana. Unaona? Kwa hiyo sasa inatakiwa yani kwa Tanzania ipate kuboresha mazingira au ipate mbadala wa kujua jinsi gani ya kupambana na changamoto kama hii na kujua jinsi gani ya kuikuza tena, yani kuipaisha zaidi sanaa ya Tanzania isiendelee tena kushuka chini kutokana na matatizo yaliyotukuta, kwa sababu kama sasa hivi kidogo sanaa inapoa, yani kutokana na matatizo ambayo yalikuwepo. Unaona? Kwa hiyo sasa kama tutapata mbadala ambao utaweza kukuza sanaa na kuimprove kidogo ili tupate na sisi kuonekana katika upande mwingine. Kwa hiyo kwa hilo tunapata changamoto sana ya kitu kama hicho. Na kitu cha tatu ni ufadhili. Wafadhili naweza nikasema kama ni wale ambao wanajaribu kutafuta ma exhibition au kujaribu kuandaa exhibition nje ya nchi, unaona. Kwa vitu kama vile ndo sisi Tanzania tunavikosa, kwa sababu kama tungekuwa tunapata vile mara kwa mara ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hata nchi za wenzetu kama Seychelles wapi huko wenzetu wameweka kabisa kwamba huwezi kuingia mgeni au kaingia mtu ambaye ni kama mgeni au tourist ukaja nchini bila kupitia kwa wasanii, kwa sababu sisi tunajitahidi kutengeneza vitu ambavyo vinawafanya wageni wavutike Tanzania. Kwa hiyo sasa tungeomba tupate nafasi za kupushiwa, iwe kama tuwe na mfumo fulani ambao wa kusapoti wasanii kutoka Tanzania kwenda kufanya exhibition nje ya nchi. Kitu kama hicho kikiwa kinapatikana mara kwa mara inakuwa ni vizuri zaidi, na tunaweza tukakuza yaani sanaa yetu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tukipata vitu kama hivyo nafikiri itakuwa ni tatizo, yani itakuwa ni tunachanganua changamoto yetu ambayo tulikuwa nayo.
Na biashara mfano labda kama picha hapo ninaiona hapo. Mfano kwenye kuuza ni unauzia hapa hapa sehemu yako ya utengenezaji ama kuna sehemu maalum ambayo unapeleka bidhaa zako kwenda kuuza?
Kwenye mambo ya uuzaji wa painting mara nyingi waga tuna sehemu maalum ya kuuzia kama Morogoro Stores kule ambapo mwanzo tulikuwa tunafanya hizo sales za kule, na sehemu zingine ambazo tumezipata kuna Moshi, kuna Morogoro nani, Mwenge, na Slipway. Unaona, hizi ni sehemu ambazo watalii wengi wanazifahamu ambazo ni za kwa ajili ya sanaa. Na hata ukiacha hizi za Tanzania, kuna Zanzibar, kuna pale Ngome Kongwe ambapo ndo waga tunapelekaga sana kazi zetu. Na hata pia Moshi, Arusha, kote waga tunapelekaga kazi zetu. Lakini tungepata Fursa zaidi za kupata gallery nyingi, kwa sababu gallery nazo zimekuwa hafifu sana. Ina maana wageni wakija Tanzania mpaka wafike katika sehemu hizo. Sasa kidogo inakuwa ni issue, kuna wengine hawafiki kabisa sehemu hizo. Wangependa kuona katika mitandao, labda kuona katika magallery ambao watu wanapromote kuona, wengine waliokuwa wanashindwa kuja Tanzania basi wapate kuona wakiwa huku kwao. Unaona, kama kuna ma website ambao wangetakiwa yafunguliwe Tanzania kwa ajili ya wasanii, unaona, na tupate fursa za kutangaza kazi zetu katika ma website kama hayo, unaona. Hiyo kidogo itatunyanyua sisi wasanii kutoka katika hali fulani kwenda hali nyingine.
Na hapa picha ambazo nachora ni picha za labda kama wanyama, hizo wallpaper nini. Uchori picha za mtu labda nataka na picha yangu nataka unichore kwenye uweke kama hivyo unazoweka kama vile unavyoweka. Hivyo unapata oda kama hizo ama ni kuchora tu picha labda za wanyama nini na vitu kama hizo?
Kwa picha za oda zinapatikana nyingi tu, na picha za watu pia tunafanya hizo kazi. Na ni wachache sana ambao wanataka hizo kazi, kwa sababu kama ile kuchora mtu portrait, yani portrait nasema kama passport size vile ilivyo. Kwa hiyo kuchora mtu kama passport size tunafanya hizo kazi, na ni wachache sana wanaopenda hizo kazi kutokana na nini? Kinachokwamisha sana ni kwenye bei, ndio kinachofanya mpaka watu wanakwama. Lakini kwa paint kama hizi mara nyingi wateja wake wanakuwa ni watalii, unaona, kwa sababu kama tukimwambia mteja bei kama hii, kwa mfano tunamwambia wewe picha kama utachukua milioni 2 saizi hiyo, kidogo kwa Mswahili yani inaweza ikata shida kidogo yani, unaona.
Anaweza kanisa shida.
Lakini kwa mtalii kwa sababu amefika Tanzania na amekuja kuspendi, unaona, kwa hiyo ameshajiandaa tangu huko kwao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa yeye kununua, kutokana na kwanza anataka kwenda kuonyesha zawadi nyumbani kwao, pia atatutangazia na sisi pia utalii wetu wa Tanzania, unaona. Na hata pia hapo hapo atatangazia na mimi sanaa yangu pia, kwa sababu vitu vitatu ambavyo tutakuwa tunavitangaza Tanzania ili kutufanya na sisi tupate kuonekana huko nje ya nchi. Lakini napenda sana kuchora picha zetu za asilia ambazo zinaweza zikatangaza Tanzania, na hata pia picha za watu tunachora vile vile, lakini tofauti inakuwa ni kwenye bei, unaona, kwa sababu kidogo kuna bei ya Tanzania na bei ya mgeni.
Italia.
Kwa hiyo sasa hizo tumeziweka kutokana na utofauti wa maisha, kwa sababu kuna wenzetu ambao tulikuwa nao sisi Watanzania wenzetu ambao wanapenda kazi zetu lakini hawana bei ya kununua.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tuwatafutie bei kidogo ngao inaweza kawafaa na wao wakapata bidhaa zetu.
Ndio. Nisubiri nianze kwanza na picha hii hapa hii. Hii picha nikiangalia kuna wanyama
Naomba nioshe kitu changu. Meza hii tutoe kabisa huko.
Tunaanza hapa kwenye picha kwanza. Nikiangalia hii picha naona wanyama pundamilia wapo kwenye maji.
Yeah.
Sasa nataka nijue vitu vingi kuhusiana na hiyo picha. Picha kama hiyo kwanza kwa inakugharimu siku ngapi hadi unakuja kuimaliza vizuri?
Kwa paint kama hii hapa, wa uchoraji kwenye upande wa kupaint kama hivi inachukua takriban kama siku 30 hivi.
Mwezi mmoja.
Yani maximum mwezi yani, kutokana na ukubwa wa picha yenyewe na hata pia jinsi muonekano wa picha yenyewe jinsi ulivyo, kwa sababu kitu ambacho tunakifocus sana kwenye kazi kama hizi, kwanza tunataka tupate ule uhalisia wa kitu chenyewe. Kwa hiyo kwa kupaint kama hivi inaweza kuchukua muda mrefu kutokana na details zenyewe, unaweza kuzipata ni details ni nyingi sana ambazo unaweza kutumia kwenye kupanda kuchora. Kwa hiyo sasa kuna step by step, yani step kama 3 au 4 hivi ambazo unaweza kuzipitia kwenye upande wa kuchora. Kwa hiyo sasa kidogo yani inakuwa inachukua muda yani kutokana na rangi zenyewe ambazo tunazitumia ni rangi za oil. Kwa hiyo oil inachukua kama siku nzima kukauka. Unaona, kwa hizi ambazo tunazitumia sisi kama hizi hapa hizi naweza kachukua siku nzima, kwa sababu kama nikichora sasa hivi basi sitaki kurudia tena sehemu ambapo nilipochora. Kwa hiyo inabidi niache mpaka kesho tena ndo nije kutouch tena. Kwa hiyo ina maana yani inachukua muda kutokana na jinsi ya kupeki hizo rangi yani mpaka zifikie zikae katika muonekano ambao wa uhalisia zaidi.
Na pale kumetumika rangi ngapi? Rangi kama ngapi hivi ambazo zimetumika kwenye picha nzima na kuja kukamilika, inakuja kuonekana hivyo kwenye muonekano mzuri? Umetumia rangi ngapi?
Kwa rangi ambazo nilizotumia hapa kidogo nilikuwa ni mtihani kwa sababu ni rangi nyingi sana.
Nyingi.
Kama ningekuwa na kila nikiminya naandika au kila nitakayoichanganya naandika, basi ningejaza kurasa hata tatu. Yaani za zile rangi ambazo nilizozitumia. Na
Kwa hiyo zote hizo ni rangi ambazo wanatumia hizo.
hizi rangi zote ambazo nazitumia, na rangi ambazo zinatumika sana ni kwa mfano kama hii rangi nyeupe na hii rangi ya njano. Hizi zinatumika sana kutokana na kufanyia mixing katika rangi zingine. Kwa hiyo sasa yani kwenye kumix hizi rangi nitatumia rangi nyingi kwa kupitia kwa kumix rangi tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo naweza nikatumia labda rangi ya njano, nikaweka na green kidogo, nikapata light green, unaona? Au nikatoa hiyo light green nikachukua na nyeusi kidogo, nikapata dark kidogo, unaona? Au nikachukua hiyo green yenyewe nikaweka na nyekundu nikapata kidogo ambayo ni kama green lakini iko kama inakwenda kwenye brown brown fulani hivi, lakini inakuwa ni sio, yani sio green wala sio brown, yani inakuwa ni yani katikati hapo. Sasa hapo katikati hapo kuna rangi kama tatu hivi ambazo zinaweza zikatoka kuna highlight kidogo, kuna dark kidogo na ile middle man. Umeona? Kwa hiyo sasa ni kwa kumix au unaweza kumix rangi nyingi sana, na zingine ambazo unaweza kuzimix na zimix natumia, alafu hapa unakuta yani haipo hapa, yani tunatumia, tukisema tutumie imeshaisha, basi tunaendelea na kipande chingine kutokana na picha ambazo tunakuwa nazo.
Haipo kabisa ya. Yeah.
Na vitu vingine tunapendaga sana tukiwa nachora kama hivi, tunaweka na imagination zetu, yani kwamba jinsi tunavyochora na picha inatakiwa iwe, sisi tuna modify kuifanya iwe jinsi ninavyotaka mimi, au kuna kitu kimepungua, au kuna kitu natakiwa nikipunguze au nikiongeze.
Unakiongeza.
Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa tunavifanya na tunajua jinsi gani ya kuvicontrol, yani kujua kwamba picha inatakiwa iwe vipi na hii inatakiwa iwe vipi. Kama ni zebra amekaa hivi, basi tunambadilisha, huyu anakimbia, huyu anafanyaje. Yani tunaweka ile proportion ya mtu kumfanya aone kitu gani ambacho kinatakiwa pale, ni kitu cha uhalisia zaidi. Ndio kitu ambacho tunakifocus sana kwenye kufanya kazi kama hizi.
Changamoto zipoje kwenye uandaaji wa picha kama hizo kubwa, ama uandaaji hizo picha ambazo labda kama hivyo si siku 30? Kuna changamoto gani ambazo unapata nyingi sana kuhusiana na hiyo picha labda?
Changamoto kubwa sana ya kwanza ni vumbi. Hiyo ndio la kwanza, kwa sababu kipindi hichi sasa hivi ni ukame Tanzania kidogo, mambo yani jua linawaka sana. Kwa hiyo kidogo yani inakuwa ni kunakuwa na vumbi. Sasa studio yetu kidogo tumeweka nafasi kubwa ya kupitisha hewa kama zile pale na nini. Kwa hiyo zile zinatusaidia sisi kwanza kupata hewa na hata pia kutoa hizi rangi za yani harufu za rangi. Kwa sababu hizi kidogo rangi nazo zinasumbua kidogo kwenye mambo ya afya. Kwa hiyo sasa tumeweka hivi ili kupata upepo mwingi na kutoa hizi harufu za rangi. Na hapo hapo katika hiyo hiyo tunapata changamoto moja ya vumbi. Kwa sababu endapo upepo unaingia na mavumbi mengine kutoka nje na nini. Kwa hiyo sasa ile inaathiri picha. Kwa sababu vumbi unapopainti ikiwa mbichi haijakauka, na vumbi linapoingia inafubaza picha.
Ndio.
Yani paint inafubaa, yani haiwi katika ule muonekano wake ambao wa kuvutia, yani texture zile au ule utamu wake unakuwa unafifia kidogo. Yani kama kwenye rangi nyeupe inapoingia vumbi inakuwa inafubaa kidogo hivi. Sasa pale inatupa changamoto kubwa sana, kwa sababu jinsi ya kutoa ile vumbi mpaka itoke na rangi ikiwa bado mbichi ni changamoto kubwa sana. Na ndio maana tunajitahidi kutafuta, yani tunapo paint, kama tunaweza tukapaint sasa hivi basi, yani kwa kuzuia vumbi kuna karatasi fulani ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwekea kwa, yani kufunikia kwa mbele na kama protector hivi kabla haijakwisha. Na kama sasa hivi zile protector zimetuishia kwa sababu picha nyingi sasa tumeshazitumia zile ND. Kwa hiyo ina maana tunapata tabu sana na hicho changamoto kama hiyo. Umeona? Na changamoto nyingine
Kwenye kuandaa picha.
kwenye kuandaa picha kama hizi ni upande wa uanikaji.
Ndio.
Upande wa uanikaji picha, kwa sababu paint kama hizi hutakiwi uanike juani.
Unaona? Na hutaki uanike sehemu yenye vumbi. Yaani ni vumbi na ni sehemu ya kuanika tu basi ndio inapo. Na ndio maana tunapenda tukichora picha kama hizi tunaziacha hapo hapo zikauke zenyewe tu, zikauke na baridi baridi tu hivi na mvuke mvuke ule wa joto joto ule na baridi baridi basi. Unaona? Lakini tukisema tuzitoe nje kuweka kwenye jua ili kupata ule urahisi wa kukauka faster na kuja kuendelea kuchora, ile kidogo inatukost kwa sababu kitu kipeleka nje inakoga vumbi, sasa kirudi ndani tena kidogo inakuwa ni shida. Umeona? Na hata utunzaji wa paint pia tunaathirika sana na vumbi, ndio linatufanya mpaka tuna picha zinakuwa zina mavumbi na nini. Unaona? Hicho kitu hicho kwa kweli kinatuathiri sana, kinatuathiri sana kwa kweli.
Changamoto nyingine hakuna?
Changamoto zingine nafikiri hakuna, kutokana na changamoto kubwa sana ni hiyo ambayo ndio inatufanya mpaka tuwe busy sana na kuhangaika nayo, kwa sababu tumejaribu kuizuia. Jinsi ya kuipambana nayo ni kuboresha mazingira ya ofisi ili tupate kufanyaje kuiboresha. Sasa tukianza marekebisho nafikiri ya kuboresha ofisi yetu, nafikiri itachukua muda kidogo, kwa sababu kidogo nao kipato sasa hivi kimekuwa kidogo si kizuri. Unaona, na hali zenyewe ninavyoiona kidogo sasa hivi kama uchumi umeyumba kidogo upande wa sanaa, kwa kidogo inakuwa sio pesa nyingi ambazo zinaingia kwa ajili ya kufanya marekebisho ya ofisi. Kwa hiyo tuna pesa ambayo tunaipata ni ile ya kujikimu tu na familia na nini na nini, unaona, lakini tunajitahidi ku maintain pesa kidogo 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 kwa ajili ya kufanya marekebisho ya ofisi, kama tutatue ile tatizo la vumbi, tutatue tatizo la kukausha picha, kwa sababu tungepata kuna taa ambazo ni special kwa ajili ya kukaushia picha, unaona. Kama tungepata zile taa special zile kwa ajili ya kukaushia picha ingekuwa kidogo ni vizuri zaidi. Na hata pia hapa changamoto nyingine tuliokuwa nao ni umeme. Unaona, umeme nao kidogo unatupa shida kwa sababu sehemu yenyewe tuliopanga haina umeme, na hata tukifuatilia kule ambapo sehemu husika ambapo wanapotaka wao sisi tupate mahitaji yetu ambayo tunahitaji, kidogo nao kuna kamlolongo mlolongo hivi. Kwa sasa tunashindwa kuchukua maamuzi ya kutaka kwenda front line moja kwa moja mpaka sehemu za umeme, unaona. Tunashindwa kwa sababu lazima tupitie na uongozi wa sehemu yenyewe husika ili tupate maelezo yao, au kama wao watajifuatilia hilo swala, basi kwetu sisi itakuwa tumepusha mambo mengi. Lakini changamoto ambayo inatukuta sana kwenye swala la uandaaji wa painti ni hiyo vumbi na pamoja na jinsi ya uanikaji hapo nje.
Na upo peke yako labda katika ofisi ama kuna wasaidizi wako ambao wanakusaidia labda hapa kwenye shughuli za hapa na pale?
Ofisini hapa tupo watu watatu. Tupo mimi nipo na mwalimu wangu, yani master wangu, alafu na mwanafunzi wangu mimi. Unaona, kwa hiyo mwalimu wangu mimi anaitwa Pandu, mwanafunzi wangu anaitwa Ngaa. Kwa hiyo hawa tupo nao hapa kama kuendeleza jahazi letu, unaona. Na tupo tunashirikiana nao kwa kila wakati, kwa sababu wao ndo kama ni watu ambao niko nao, na Pandu kama ni master wangu ambaye ndo nimetoka naye tangu Morogoro Stores. Kwa hiyo niko naye kama master wangu, unaona, tuko tunaendelea naye kama kawaida.
Huwaga mnashiriki labda kwenye matamasha ya sanaa ama tuseme maonyesho ya sanaa kama Sabasaba nini, kwenda kuonesha kazi zenu nini, mnapataga wasaa huu ama huwaga mpati nafasi ya kwenda kuonesha nani zenu, yani kazi zenu?
Kazi kwenye maonyesho kama hayo waga tunapelekaga, lakini sio mara kwa mara, kwa sababu hata nafasi zenyewe zinakuwa sio kwa watu, yani inakuwa ni chache sana, kwa sababu wasanii Tanzania wapo wengi, unaona. Kwa hiyo sasa ule utangazaji wa taarifa kwa wasanii, kama kuna jambo ambalo la wasanii linatakiwa lifanyike, kidogo inakuwa ni vigumu kwa wengine kuwafikia kutokana na mambo ya mitandao, na hata wengine hawatumii mambo ya social network na nini. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni issue kubwa sana ya kupata taarifa za ma exhibition kama hivyo. Labda upate mtu ambaye ni msanii mwenzetu ambaye atupigie tu simu ya kawaida kusema bwana jamani, sehemu fulani bwana kuna kitu kama hichi na hichi na hichi na hichi, unaona. Kwa hiyo ile itatufanya na sisi tufanye Tuanze kufuatilia kwa sababu tumeshaambiwa. Lakini kama wangekuwa serikali, kama serikali ingekuwa imetenga kabisa taasisi ambayo itafuatilia vitu kama hivyo, na taasisi hizi tungeziomba sisi, kwa sisi wasanii wa hali ya chini tungeziomba wasiwe wabaguzi, yani kuchagua watu. Hii tabia hii ndio inafanya mpaka watu wengine wanashindwa kunyoosha maisha yao kwa sababu mambo kama hayo. Kutokana nini? Inakuwa ni imetokea program au project ya sanaa, wanaanza kuchaguana kwa wale waliokuwa katika taasisi. Kama hapo, kwa sababu kama sisi taasisi yetu ni BASATA, unaona. Sasa BASATA pale kuna viongozi. Viongozi wana watoto wao, wana watu wao, wana jomba zao, unaona. Sasa kitu kama kile kinafanya, kama hivi juzi kati tu hapa kulikuwa na safari ya kwenda Katari kwa ajili ya kombe la dunia ile ilifanyika hivi.
Ya, ndio.
Ilitoka naniliu taarifa ya kwenye website ya Katari.
Ndio.
Unaona, na imetumwa moja kwa moja kwenye taasisi ya BASATA. Unaona, sasa baada ya kuipokea ile taarifa, BASATA wamekuja kutangaza baada ya siku mbili deadline kuisha. Yaani kama inatoka leo, kesho mwisho wa kutuma maombi. Sasa kidogo inatupa wasiwasi sisi pia, hata unakuwa ni mushkeli mkubwa, kwa sababu yani taarifa nimepata leo leo na kesho ndo mwisho wa kufikisha taarifa zile ambazo ulizopokea, yani kwamba kufikisha painti labda au kufikisha barua ambayo unataka kuomba unaniliu ushiriki, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni muda mchache sana, yani wanatuma kwa muda mchache sana.
Kwa hiyo
Kama ingewezekana wangetuma hata angalau maximum wiki moja, unaona. Wanatuma kama hivyo ili kupata nini? Watu wapate kupeleleza, kujua na kujua mwanzo utakuwa wapi na tutamalizia wapi, na ijulikane kabisa kwamba wangapi watakaoshiriki katika hiyo program. Alafu hapo hapo wawe taasisi iwe inatembea katika vituo ambavyo watu wanafanyia kazi, kwa sababu Tanzania kuna vituo vikubwa ambavyo wasanii wanavifahamu kama Morogoro Stores, Slipway, Mwenge na wapi sehemu nyingine, Bagamoyo, unaona bwana. Hizo sehemu ambazo ni watu wanazifahamu yani kwa ajili ya mambo ya sanaa yani. Kama zingekuwa zinafika taarifa zinafika sehemu hizo, basi ingekuwa ni rahisi kuwapata wasanii na ingekuwa ni rahisi zaidi kupata wale wasanii ambao wenye shughuli zao, sio ambao wale waliokaa nyumbani wanasubiri siku ya tukio kishafika ndo wanaingia na wanajikuta wasanii. Sasa ile kidogo inakuwa inatupa changamoto. Ni lazima watu waingie mtaani au waingie katika sehemu ambazo wasanii wanapatikana ili wapate kile kitu ambacho kinatakiwa na wapate watu ambao wataitangaza Tanzania na kuifanya Tanzania iwe kipaumbele kwenye mambo ya sanaa. Unaona? Lakini kwa sisi tunalaumu sana au tunalaumia sana taasisi ya BASATA kwamba haiko wazi kutafuta wasanii kama hivyo, kwa sababu sasa hivi kidogo watu wanaangalia nani atapata maslahi aendeshe familia zake. Kwa sasa kidogo kitu kama hicho kwa kweli kinatukosi sana. Fursa tunazikosa kutokana na mambo kama hayo.
Faida ni kubwa, lakini kwenye uuzaji wa picha, labda picha kama hizo kubwa, nini faida yake ni kubwa ama faida yake ni kawaida tu ya kukidhi labda mahitaji ya familia nini na vitu kama hizo?
Kwa upande wa uuzaji wa faida kwa Tanzania naweza nikasema ni katikati, sio kubwa sana wala sio ndogo sana. Yaani naweza kusema ni maximum tu katikati, kwa sababu kama ingepewa nafasi nzuri au ingepewa kipaumbele sanaa Tanzania, basi tungekuwa tunafaidika sana wasanii wa Tanzania pia, na hata hivyo tungekuwa tunaitangaza sana Tanzania kupitia sanaa, kwa sababu kwa wenzetu Ulaya wao wana serikali yao inawatangaza sana wasanii wao. Unaona? Sasa kitu kama kile ndio inafanya nchi ipate wageni wengi na wasanii waliokuwa katika nchini, waliokuwa nchini humo nao wanapata kufahamika katika nchi zingine. Na hata kuna unaweza ka mialiko tofauti tofauti ambayo ya maonyesho ya wenzetu ambao wanafanya, hata sisi pia tungekuwa tunapata mialiko kama hiyo, kwa sababu ni sanaa. Sanaa bwana haichagui huyu msanii wa Tanzania, huyu msanii wa Marekani.
Sanaa ni ile ile tu. Anayefanya Tanzania na anayefanya Marekani ndio hiyo hiyo. Yaani muunganisho hapo ni sanaa. Lakini tofauti ni huyu Marekani, huyu Tanzania. Kwa sasa kama zingekuwa zinapatikana mialiko ya wasanii wanaalikwa Tanzania, Uganda, Kenya, wapi wapi, tunakutana sehemu ambazo wasanii wanatakiwa wakutane. Kama tukienda Ulaya huko kuna sehemu ambazo wasanii wanatakiwa wakutane. Kama kuna sehemu nyingi tu ambazo kama Uganda, Kenya, zipo sehemu nyingi ambazo wasanii wanatakiwa wakutane na kujua changamoto za kazi zao au jinsi masoko wanapataje na nini na nini, vitu kama hivyo yani. Lakini sasa fursa kama zile zinakuwa ni za watu wachache, na wanaokwenda wala wanakuwa hawako katika, yani hawako in deep kabisa kwenye sanaa. Unaona, wengi wanakuwa ni wazugaji tu, wanadandia tu ili kupata kupiga katika migongo ya watu. Kwa sasa kitu kama kile kwa kweli kinatukosti sisi, kwa sababu mtu wa kutuwakilisha kule inakuwa anatuwakilisha sawa, lakini hana ile passion ya kusema kama mimi ni msanii na natakiwa niwaangalie wasanii wenzangu waliokuwa nyumbani, kwa sababu mimi nimekuja huku kwa ajili ya kuwakilisha wasanii waliokuwa nyumbani. Kwa sasa vitu kama vile sisi vinatukosti, wanashindwa kututangaza vizuri kama inavyostahili na kuwaforce wageni wawe wanaingia Tanzania na kuona katika kuangalia nani hizi kazi zetu ambazo tunazifanya, kwa sababu huu ni utalii. Unaona, kwa hiyo ni utalii. Kama ni utalii, basi wageni wanapoingia Tanzania lazima wafikie katika sehemu za utalii. Kwa utalii, na sisi tupo katika sehemu ambayo ni ya kuwavutia watalii. Kwa hiyo kama tungekuwa tunapata fursa kama hizo, kwa sisi ingekuwa inatujengea, tungekuwa tunapata wateja wengi sana na tungekuwa tunapata wageni wengi sana kupitia sanaa.
Na tayari umefanya labda kazi na watu wangapi, ama tayari ushawauzia watu wangapi picha labda, ama yani tuseme michoro, picha zote, nazungumzia kazi zako, umeshafanya na watu wangapi, umewauzia watu wangapi?
Kwa painti za kwa kuuzia watu wengi sana kwa hapa Bongo tumeshauzia sana, na mara nyingi siwezi jua nimewauzia wangapi kwa sababu
Labda kampuni kubwa.
hiyo ni sawa, kwa sababu nishafanya kazi na GSM na Stanbic Benki, unaona, na kuna kampuni moja iko kule town inaitwa, wanahitaji Corridor Group na Night Support, unaona. Hata hapo Protea hapo pia, unaona, tumeshafanya nao sana kazi, lakini mara nyingi wateja wetu wengi sana wanakuwa ni wa hapa hapa ndani, kutokana na wageni wanaoingia hapa ndani ni wachache, basi wale waliokuwepo hapa ndani ndio ambao tunafanya nao sana biashara kuliko so Watanzania ni wachache wanaopenda kununua kazi kama hizi kutokana na bei. Yaani hapo tu ndio panapowashindwa. Kwa hiyo sasa tunajitahidi na sisi kutengeneza mazingira ambayo watu wanaweza kupata painti pia hata kama wakiwa wako katika hali ya chini. Unaona? Na tunajitahidi zaidi kupata, yani tunajitahidi sana tupate wateja wengi wa kuwauzia hizi painti, kutokana na nini? Wengi unajua Tanzania tunapenda hizi kazi lakini hatuzithamini. Unaona? Lakini kwa wenzetu wanajua, wanazipenda na wanathamini pia, na ndio maana tunapata wateja wengi wazungu kuliko Waswahili.
Na nimeona kuna kama ni tuseme ni umechonga pale Wasafi Media. Ile ni ilikuwa ni kwenye kazi ama ni umechora tu labda, au ulikuwa una mkataba nao ama labda una kazi nao, nini makubaliano nini?
Kwa zile pale zile ile ni biashara ya watu wa decoration. Unaona, kwa sababu hapa kuna biashara mbili ambayo tunafanya hii biashara ya painti, nafanya na biashara ya decoration pale. Sasa ile biashara ya decoration, zile maandishi ya Wasafi na nini, zile kulikuwa na program moja ile ya Big Sand Live.
Yeah.
Ile tumefanya sisi, hata Wasafi Village, zile event zote ambazo walikuwa wanafanya Wasafi, sisi ndio tulikuwa tunatengeneza hayo maandishi haya kwa ajili ya kufanya event zao. Na zile mara nyingi tunapata inakuwa ni show maalum, sio inakuja mara kwa mara, hapana, mpaka Wasafi watakapopanga program kusema bwana, safari hii tunataka tufanye kitu fulani. Kwa sasa kwenye upande wa setup Sisi nao tunahusika kutokana na nini, kujua ni kitu gani kitakaa wapi, hichi kitakaa wapi, pale kutakuwaje, ili tupate ule muonekano mzuri. Kwa sababu ujue Tanzania watu tumekuwa wavivu sana, kama watu wa tasnia za mambo ya muziki. Wamekuwa wavivu sana kuwashirikisha wasanii kufanya mambo yao, kwa sababu wasanii wa muziki kama utamshirikisha mchoraji au mtu yoyote ambaye mwenye fani ya decoration au uchoraji au ni mtu yote tu wa kutengeneza yani watu wa location, unaona. Sasa kama unashirikiana nao wale vizuri, basi unapata kitu kizuri zaidi, kwa sababu mchoraji ana vitu vingi ambavyo anaweza akaviboresha kwenye upande wa tasnia ya muziki, kwa sababu kwenye upande wa video mchoraji ana nafasi kubwa sana ya kujua kama rangi inatakiwa iweje.
Ndio.
Pale rangi tupunguze, kitu hichi inatakiwa kitoke, hichi kisiwepo, hichi kiwepo, hichi kinali, vitu kama vile. Na kwenye upande wa setup ya kuseti kitu gani inatakiwa kiwe nyuma, background gani iwepo na rangi gani ya nguo ya mtu ambaye anatakiwa avae ili afanane na ile background iliyokuwepo, au nyimbo inayoimbwa mazumuni yake na dhamira yake inalenga kitu gani. Sasa lazima kupatikane kitu ambao wapatikane wasanii ambao watatengeneza ni kitu ambacho kitaendana na mada ambayo anaimba msanii. Unaona, kwa sababu ujue kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya afu haviendani na kitu ambacho husika ambacho tunachokusudia. Kwa sababu kama mtu anaimba nyimbo ya mchiriku, yani au uswahilini, pale haitakiwi mtu apite pale labda ana kitu cha kizungu.
Ndio.
Yani kuna uswahili na uzungu.
Uzungu ya ndio.
Unaona, sasa unapoimba nyimbo ya Kiswahili kama Mswahili au upo katika motion kusema kwamba sasa hivi nataka niimbe, kuna nyimbo ambazo wanaziita za trap, si trap, si trap, si za kina Lizi.
Ndio.
Sasa zile, yani kwanza ukiangalia mandhari yake na utamaduni wake ni wa Kiingereza.
Ndio.
Unaona, sasa lazima utengeneze mazingira ambayo yatafanya ile nyimbo yako unayoimba na muonekano unaoonekana uendane na kile ambacho ulichokusudia. Unaona? Sasa haiwezekani unaimba trap alafu huku una nguo za Kiswahili na huku katika Kiswahili watu wanapika pika samaki nini alafu unaimba trap. Haiwezekani. Huwezi kuimba trap huku unapika samaki. Kwa kidogo inakuwa ni shida. Lazima ukiimba singeli basi kupika samaki itaonekana kawaida tu kwa sababu ndo nani yake, yani kwa sababu ni Uswahili. Unaona? Lakini tunapenda sana kuwashauri wasanii wawe wanashirikisha wasanii wa upande wa uchoraji au watu wa decoration ili kujua ni kitu gani kinatakiwa kiwe katika upande wa setup. Unaona? Na hizi hapa tunazifanya, Wasafi wanatushirikisha sisi ili kupata kitu kizuri ambacho wao wanatakiwa wakifanye. Unaona? Kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo wamefanya na zinaonekana na watu wanazipenda. Pamoja sisi hatujulikani, lakini sisi ndio tuliofanya kazi kubwa kuwafanya wao wapate kuonekana kwa kiasi kile. Kwa hiyo hatushangai wala hatuwalalamikii, lakini tunawapa, yani tunawapa, yani tusema tunasemaje, yani kwamba tunawapa hope au big up kubwa kwa kujua thamani ya wasanii kama sisi.
Okay, mimi nataka nimalize kidogo kwanza, nataka nijue kwanza kuhusiana na hii hapa ni tayari imeshatengenezwa lakini bado haijachorwa, si ndio?
Yani
Sasa nataka nijue sasa pale mfano zipo nne zile.
zile canvas nne pale.
Kwa ile pale inakuwa ni hadi itokee picha ya kuchora ndo tuanze kuchora ama ndo ama au tutokee order ama vipi ndo tunaanza kuichora hii sasa inakuwa kama ile pale ile.
Kwa hizi inategemea, kwa sababu kama mtu anapokuja na oda yake basi tunafanya hizi ziko tayari kwa ajili ya kufanya kuchora, yani zipo tayari kwa ajili ya kuchora. Kwa hiyo hizi tunazitumia kama endapo mtu atataka tumfanyie kazi yake, ana oda yake, au kwa sababu sisi wenyewe bado tuko tunafanya kazi hapa. Kwa hiyo sasa tuna picha ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuchora na kwenda kuzipeleka dukani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni zipo tayari kwa ajili ya kutengeneza kazi mpya na kuingia sokoni, na kama mtu atahitaji basi tutamchomolea hapo, alafu tutafanya kazi yake kama anavyohitaji mwenyewe. Na zipo size tofauti tofauti, kuna hizi kubwa, kuna kubwa kabisa, kuna zile ndogo kabisa, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo zipo tofauti tofauti zile, lakini zipo tayari kwa ajili ya kufanya kazi zetu za sanaa.
Okay, na sehemu yetu ya kuchora sasa, wakati tunaandaa sasa mambo ya michoro ni hapa ama ni maana naona ni kibao hiki ya. So hapa tunawekaga rangi ama yani tunaweka rangi hapa au tunaweka pale? Au hii ni special kwa sababu labda la kutafutia labda idea nini?
Kwa hii hapana, kwa sababu hii na hii ni kitu kimoja. Lakini kwa hii tofauti yake kwamba hii tunachanganyia rangi za acrylic, hii tunatumia rangi za oil. Tofauti ndio iko hapo tu. Unaona? Kwa sababu rangi hizi zinakauka ndani ya dakika 15 tu. Ishakauka. Hizi hapa tunatumia siku nzima. Kwa sasa endapo kama tutapata kazi ya haraka zaidi, kwa tutatumia paleti hii kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ambayo inatakiwa itoke haraka zaidi. Na kama tutatumia muda mwingi au itakaa kama wiki, wiki mbili, kwa tutabidi tutumie tu oil kwa sababu ndo rangi ambazo tunazitumia kwenye, kama mtu atataka picha ikae kwa muda mrefu. Unaona, na kama haina haraka basi tutatumia oil. Lakini kama itakuwa na haraka zaidi au itakuwa imebana, tumepata order hapa inatakiwa picha ndani ya siku 3 au siku 2. Unaona, kwa hiyo lazima tutumie na acrylic ili kwa ajili ya kupata, yani kumpa mtu kwa kwenye muda mwafaka.
Na hapo tumeona picha ya simba hapa haijamaliziwa hii nahisi.
Hii hapa nyuma hapa. Hii bado.
Kwa hiyo hii bado hii hadi rangi kauke ndo tuje kumalizia ile picha sasa tumuone sasa meno yake simba nini ama vitu gani vimetokea, maana haijamaliziwa, tunaona meno hajaonekana pale.
Kwa hii hapa hii hapa bado haijakwisha. Na hapo ipo tuseme niko katika step ya pili. Kwa sababu kuna step 4 kwenye kupanda kuchora. Kwa step ya kwanza tumeshapita na ipo katika step ya pili sasa, ambayo tuna step ya kwanza ni kuweka sketch. Step ya pili ni kuweka rangi, yani kuapply rangi ya kwanza kwa ajili ya kuja kufanya finishing. Kwa hiyo sasa hii ni rangi step ya pili ambayo tunaweka rangi ile, endapo baadaye sasa inapokwisha kama tumeshamaliza tayari kuweka rangi, step ya tatu ndo nakuja tunaanza kuipa sasa ule muonekano wake, yani kama kutakuwa na manyoya na nini, kutakuwa labda kuna ming'ao hivi nini, manzi yanaruka na nini, unajua ile. Kwa hiyo vitu kama vile vinakuja baada ule tayari maandalizi yamekuwa yameshafanyika tayari. Kwa hiyo hapo yani kilichobakia hapa sasa ni kuweka zile details pamoja na finishing ya mwisho kabisa.
Na picha labda mfano nataka niondoke na picha labda ninunue picha labda kuna hizi hapa na ile pale, kuna na hizi kubwa. Kwenye upande wa mauzo labda mfano naweza nikaja kununua ofisini ama sehemu ambayo unapeleka picha zako sasa ndio naenda kufanya mauzo na unanitajia bei labda. Hatuwezi tukafanya biashara hapa hapa, naambia da mwanangu mimi nataka picha hii labda nimeipenda. Tunaweza tukafanya biashara ama hadi upeleke sehemu ambayo unauzaga picha zako labda na kazi zako.
Kwa upande wa uuzaji mimi nauza mwenyewe tu. Na nikipeleka dukani, kama utaikutia dukani basi utauziwa kule kule dukani. Na ukiwahi kabla sijapeleka dukani basi nitakuuzia mimi mwenyewe, kwa sababu inategemea hapo sasa bei ambayo nitakupa mimi na bei utakayokuta dukani.
Yeah.
Lazima zitakuwa tofauti kutokana nini, mimi si ndo ninayetengeneza mwenyewe. Kwa kama nitakwambia bei basi ukienda dukani itakuwa ni itaongezwa robo yake. Unaona? Yaani nitakwambia bei kama bwana nitakupa bwana bei hii bwana nitakuwa shilingi 70,000 au 200,000.
Ndio.
Kwa maana dukani utakuta labda 250,000, au kama ni 250,000 basi utakuta 300,000. Unaona? Kwa vitu kama vile. Unaona? Na mara nyingi sisi kabla hatujatoa paint hapa kwenda dukani, kwa anayetaka tunamuuzia hapa hapa.
Ndio.
Unaona? Na hata kama utataka kutoa oda yako au utafika dukani utapenda kazi alafu ukataka kutoa oda, hiyo unaweza kaja kuchukua huku huku tu, kwa sababu sisi hatuna limit kusema kwamba imepelekwa dukani basi imalizike dukani, au mimi nimeshikiliwa na duka, yani kusema kwamba siwezi kuuza kazi bila kufika dukani. Hapana, hiyo hatufanyi, kwa sababu mimi ndo mwenye uhuru wa kazi yangu na nina uwezo kusema kwamba kama kazi umeipenda dukani, mimi na uwezo kwenda kuchukua kazi yangu dukani nikakuletea nikakuuzia. Hiyo inawezekana.
Sasa mfano umeona picha sina pundamilia ni kubwa. Sasa nataka mimi sina hela labda kununua picha hii kubwa.
Sasa
Nataka ninunue picha nichukue hiyo picha ya pundamilia lakini ni size ile pale.
katika size ndogo
Naweza ukanifanyia hivyo?
hiyo inawezekana kwa sababu tunai minimize tu. Unaona? Kwa Sababu hapo hii tumezoom. Sasa hapo tuna minimize tu katika nani ndogo. Basi unapata kutokana upande wa uchoraji.
Kwenye upande wa uchoraji lakini.
Yaani sasa hiyo ni upande wa uchoraji. Sasa kama mfano mimi nikiingia hapa na picha bwana, inatakiwa picha kama hii katika size ndogo ambayo ni size labda hii pale, unaona. Kwa sasa tunachofanya sisi pale ni kuminimize tu basi.
Okay.
Unaona, ni kutoa katika picha kubwa kuleta katika picha ndogo. Unaona.
Labda na watu ambao wanataka wafanye mawasiliano na wewe ama wanaweza wasema labda nataka kazi za Kimwe, naweza nikazipata wapi? Kazi zako zinapatikana wapi?
Mimi kazi zangu sana sana zinapatikana Moshi, kwa sababu Moshi nimefungua duka langu pale Majengo pale pale, na pale ukifika Moshi pale kuna kazi zangu nyingi sana ziko pale. Na sehemu ya pili ambapo kazi zangu zinapatikana ni Morogoro Stores. Pamoja sasa hivi sio sana kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, lakini sehemu ya pili ni Morogoro Stores. Lakini sana sana ukitaka kupata kazi zangu sana ufike hapa ninapofanya kazi au Moshi. Hizo ndio sehemu ambazo nazopeleka sana, kwa sababu kule Moshi ni dukani na ni kule ni dukani kwangu. Kwa hiyo lazima nipeleke mzigo mwingi kwenye duka langu.
Hapa ndio watu wanataka fahamu sehemu gani, labda maeneo gani naweza nikasogea hadi kwa Kimwe. Sasa labda mtaa fulani kwa Kimwe hivi na hivi.
Sasa kwa mfano kama ukitokea Posta, kabla hujafika Mbuyuni kuna barabara inaingia na kuingia inaingia Oysterbay ambayo inaitwa Haile Selassie Road. Haile Selassie Road unakuja mpaka Oysterbay shule ya msingi. Kwa sababu kutoka Haile Selassie Road unakuja unaenda mpaka Oysterbay shule ya msingi, pale ndo kuna njia panda ya kwanza. Yani njia panda ya kwanza ile barabara ambayo unakutana nayo pale Oysterbay, njia ya kwanza Karume Road unakuja nayo mpaka unatafuta barabara ya Albinside. Yani kutoka Karume Road, yani kufika Haile Selassie Road, Karume Road, Albinside Road ndio nilipo mimi. Na ukifika Albinside Road mwanzo kabisa unapoanzia mtaa wa Albinside ndio mimi nilipo, kwa sababu nimeambatana na ofisi za UNICEF.
Okay, maoni yako kwa wasanii ambao wanafanya nini, wanaweka background lakini pia zinakuwa haziendani na kazi zao. Nini maoni yako, lakini pia unaushauri nini na jinsi gani wanaweza kukupata kufanya na wewe, kufanya kazi na wewe?
Mimi napenda kuwashauri wasanii wenzangu kwanza kuwa na ushirikiano katika sanaa, na cha pili kuwa na taarifa za biashara, kusambaziana taarifa za biashara na masoko. Hata pia kama kutakutokea ma event yoyote tuwe tunatafutana sana, kwa sababu wasanii wengi tunapenda kufanya kazi hizi za sanaa, lakini jinsi ya kutafuta masoko ndo tunashindwa. Umeona? Sasa kama tungekuwa tunapatiwa nafasi kama hizo na za kama wale wanaofahamu, kwa sababu si wengine hatujasoma.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa kuna wale waliosoma ambao tunawategemea wao watasupport hii kazi ya sanaa, na sisi tutaifanikisha kwa upande wa uchoraji. Yaani sisi tutafanikisha lile jambo liende mbele kwa upande wa uchoraji, na kuna partition nyingine ambao wenzetu watachukua kazi zetu kwenda kuziboost mbele, yani ambapo wataboost mbele. Sisi tunapoishia, kwa sababu sisi tunaishia kwenye upande wa uchoraji.
Yeah.
Tukishachora kama hivi tumemaliza vizuri, sasa kuiboost kwenda mbele ndo tunategemea hao wenye nafasi ambazo walizokaa katika mataasisi kama hivyo na nini.
Labda mfano wanamuziki wa bongo, nani, bongo flavor ama hip hop kwenye zile kazi zao, wale si wanakaga sometimes wakuaga una rangi nyuma ili kuendana na zile kama ulivyosema. So wale unawapa ushauri gani pia?
Mara nyingi mimi ningependa kuwashauri wasanii wa mziki wabaki kwenye asili yetu, kwa sababu asili ndo kila kitu kinachomfanya mtu ajulikane, au ndo inamfanya mtu ajue kwamba kazi hii inatoka wapi. Tukibaki kwenye uasili wetu, basi itakuwa ni vizuri zaidi, tutaitangaza Tanzania na hata pia tutafaidisha wasanii wetu wa ndani. Na kama tutakuwa tunahamahama kutafuta Ulaya, hatutaweza kufanikisha jambo letu, kwa sababu wasanii wengi unajua sasa hivi wanapenda sana mambo Ulaya Ulaya. Sasa kidogo inakuwa ni changamoto kubwa yani, unaona, kwa sababu siku hizi watu hawaweki katika vijumba vya nyasi, watu wana katika mijumba mikubwa.
Unaona?
Ndio.
Lakini zamani watu walikuwa na act kama vijumba vya nyasi, kina Saida Karoli, kina nani, na zilikuwa inaonekana na zilikuwa zinatangaza Tanzania kwa sababu uasili wetu sisi ndio ule. Basi kama inashindikana wasanii tutoke twende mbugani. Tukachukua kichupa mbugani. Yaani ukichukua kichupa mbugani ina maana unatangaza kwanza Tanzania na mziki wako utapendwa sana na wazungu kwa sababu kuna kitu ambacho wao wanakitoka kwao wanakifuata Tanzania.
Kweli.
Unaona? Sasa vitu kama vile tulikuwa tunavifanya inakuwa inakaribisha watalii Tanzania.
Watalii ndio. Yeah.
Na kama tutakuwa tunawaiga wao, wanachukua video kwenye magorofa na sisi tunaenda kwenye magorofa, watakuwa hawana kitu kipya cha kuona kwa sababu kila kitu wao washakiona tangu utotoni mpaka ukubwani, mtu anaona magorofa kila siku anaona. Kwa hiyo hamna kitu kipya. Unaona, kama mtu anafanya video kwenye Rolls Royce, wazungu hawatashangaa, wataona ni kawaida tu. Lakini kama tutatumia vile vitu ambavyo ni vya asili vya kwetu, mtu anachukua dau, anaenda kuimba mziki, anaimba, yupo kwenye dau anapiga kasia, basi itakuwa ni halisi kabisa na uhalisia wa Mtanzania mwenyewe. Kama tumeona, niliona ga moja ya nani ule Diamond alienda kushiriki BET kule wapi Ulaya huko.
Yeah, Marekani.
Alivaa nguo za Kimasai. Ile mimi ilinifurahisha sana kwa sababu gani? Kwanza amevuta hisia za watu kuja Afrika kwamba huyu ni nani aliyekuja, ni mbona ana asili kama ya Kiafrika Afrika hivi, kama ni Tanzania hivi. Wamasai kama ni Masai hivi. Sasa ile kwanza inawajenga watu knowledge, ni kujua kwamba Tanzania kumbe nao wana kitu ambacho wanaweza kujivunia kama wao Tanzania. Na tunaweza tukapata support kubwa kutoka Ulaya kuja Tanzania kutokana na uasili wetu kama tutauendeleza. Lakini kama tutashindwa kuendeleza uasili wetu, basi tutakuwa tunajijengea mazingira mabovu ya kuwatangazia wenzetu vitu vyao kuliko sisi vitu vyetu kuvitangaza.
Yes, big shout out, big thanks kwa ambao umenipa time yako ya kutosha, lakini pia umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho na umewakilisha vyema kwenye tamu hii hapa ya kupiga story na wana. Na leo tulikuwa na mshikaji ambaye ana kipaji kikubwa sana kwenye upande wa kuchora, yani anachora vitu vingi. Kama unavyoona kuna picha fulani hivi amazing sana, kuna picha ukiangalia zina hisia fulani hivi amazing. So tumepiga naye story mbili tatu, lakini pia ametufunza mambo mengi mazuri na mambo mengi makubwa ambayo pengine hawakuwahi kuwaona. Mshikaji anaitwa Kimwe. Yes, amekuelezea pale anapatikana kipande fulani hivi. So kama umependa kazi zake unaweza kusogea kujipatia kazi fulani hivi. Mimi nimependa picha fulani hivi ya pundamilia. Wapo kwenye maji hivi nini, imekaa good sana tena kishikaji, sio? So wewe kama mdau una maoni gani? Mshushe comment yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo, lakini pia usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Son of Street, kitaa kimenituma niseme nami nasema ngoja nikuaje. Shout out.
Ngoja uniaje au sio?